Mwambie yako maombi ya kung'ang'ania.
Tell your neighbor the prayers of holding on.
Mwambie yako maombi ya kung'ang'ania.
The prayers of holding on.
Unapoona mambo yamekuwa magumu zaidi,
When you see things are more hard,
fahamu ndio shetani anakuwa anaelekea kuachia vitu vyako vyote alivyokuwa amevishikilia kwa muda mrefu.
know that is when the devil is going to release all your things that he was holding on to it for a long time, but
Ila ili uweze
that you can,
au ili aweze kuachilia na uweze kuachiliwa vitu vyako, lazima ufanye kitu hicho.
that he can release your things. You must do this.
Ndio unatakiwa kuwa na maombi ya kung'ang'ana.
You're supposed to have prayers of holding on.
Lakini tulio wengi tunapoona vitu vimekuwa vibaya, mambo yanaanza kuwa magumu, ndio wengi tunaanza kuwaza labda niache kusali, labda nihamie sehemu fulani, nimeona mhubiri fulani, ngoja nihamie labda Mwenge, labda nihamie Bunju, labda nihamie kwenye kanisa fulani.
A lot of us, when we see things are bad, things start being hard. A lot of us start thinking, maybe I should stop worshiping. Maybe I should shift to a certain place to see a certain preacher. Let me shift maybe to Mwenge, maybe to Bunju, maybe to a certain church.
Nataka nikwambie, unapoona mambo yamekuwa magumu, usihangaike kuhama.
I want to tell you, when you see things are hard, do not struggle to shift.
Usihame mhubiri, usihame kanisa, wala usihame biashara, wala usihame ofisi.
Do not shift from the preacher. Do not shift from the church. Do not shift from the business. Do not shift from the office.
Kwa sababu kitendo cha wewe kuhama,
The matter of you shifting, where you go,
utakakoenda unaweza ukaona kama mambo yamekuwa mepesi.
you may feel like things are simplified, but
Kumbe unapohama sehemu ukaenda sehemu nyingine, kuna kitu kinaitwa welcome to the kingdom.
when you shift from a place, you go to another place, there is something called welcome to the kingdom.
Unakaribishwa.
You are welcomed.
Na adui anachokifanya ni kama kwenye yale mambo yako magumu anayaacha yalivyo, alafu anakutengenezea ushuhuda mwingine mpya, lakini wa kawaida.
What the enemy does, it's like in those hard matters, he leaves them as they are, and he makes for you another testimony, a new testimony, but a normal one.
Kwa hiyo unasema, mbona nimekuja huku, ili jambo nilikuwaga sijalitarajia, wala connection hii nilikuwa sina, lakini ghafla nimepata connection na mlango umefunguka.
And you say, I have come to this place, I never expected this, and this connection that I never had, but suddenly I got connections and the door is opened up.
Utaanza kutembea kwenye ile baraka ya chain ile, lakini itakapofika kiwango kile kile cha wewe kuachiliwa vitu vyako vikubwa, vile vile mambo yataanza kuwa tena magumu.
You start moving in the blessings of that chain. But when you reach to that same level of your things being released, the same things,
Tulio wengi huwa tunafikiri kwamba vitu vimebadilika, kumbe adui huwa anakuanzisha upya bila wewe kujua.
a lot of us think that things have changed, but the enemy makes you start afresh without you knowing it.
Faida au maombi ya kung'ang'ania yanakuhamisha kwenye kiwango ulichokaa muda mrefu na unaingia viwango vingine.
The benefits or the prayers of holding on, they make you shift from the level where you stay for a long time and you get to another level.
Kwa unapoona mambo yamekuwa magumu, vitu vinazidi kuongezeka ugumu, ng'ang'ania maombi.
So when you see that things are hard, when things continue to increase in hardness, hold on to prayers.
Omba maombi ya kumng'ang'ania Mungu.
Pray the prayers of holding on to God.
Baada ya hapo unaenda viwango vingine.
After that,
Na ukitaka kuona matokeo ya hayo maombi, ifike hatua nafsi yako ichoke, kwamba nafsi yangu imechoka maisha haya, lakini nyuma sirudi na mbele lazima niende.
if you want to see the impact of those prayers, it should reach a point. Your soul, it's tired. That my soul is tired of this life, but I'm not going back. I must go forward.
Nafsi yangu imechoka maisha haya, lazima nitoke hapa niende pale.
My soul is tired of this life. I must come out of here and I must go there.
Ayubu sura ya 10 mstari wa kwanza anasema,
Job chapter 10 verse 1
Ayubu sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu na roho yangu. Ili Mungu akutoe, lazima nafsi yako ikinai aina ya maisha.
says, for God to take you out, your soul, it must be tired of the type of life.
Kuna mtu mmoja niwahi kumwambia, analalamika tu maisha yake hayabadiliki.
I once told someone, they were just complaining that life doesn't change.
Na ni kijana, nikamwambia sikiliza kijana, kama usipoamua kuyachoka haya maisha na ukakata shauri ngumu, ukaamua uamuzi mgumu kwamba sasa nimeamua,
And I told them, listen, you, if you don't desire to be tired of this life, and you make a hard decision that now I have decided,
ninaamua kusimama na Kristo, uwe na uhakika maisha yako hayatabadilika.
I decide to stand with Christ, you must be assured your life won't change.
Uamuzi wako, mafanikio yako yanategemea uamuzi wako unaoamua kuchukua wakati wa hali ngumu.
Your decision, your prosperity, it depends with your decision that you decide to take during the hard times.
Tulio wengi tunapenda sana tunapoona mambo magumu kutafuta shortcut, njia mbadala.
We like when we see hard things to look for shortcuts, The opposite way.
kutafuta aweni ya pumzi.
To look for the betterness of breath.
Aweni ya pumzi huwa inadumu kwa muda mfupi.
The betterness of breath, it lasts for a short time.
Hewa ya mtungi wa oksijeni wa mashine haiwezi kudumu kukupa maisha ya kudumu, bali hewa yako ya mtungi wako wa original inakupa kuendelea kuishi.
The breath for the oxygen, it does not last to give you eternal life. But your breath of your original tank, it gives you to live for eternity.
Hata kama unapitia changamoto gani, amua kusimama
Even if you're going through challenges, decide to stand
kwamba lazima hapa nilipo nitoke na niende sehemu fulani.
that I must, where I am, I must come out and I must go somewhere.
Sitaacha wokovu, sitaacha Omega, sitaacha kutumika, sitaacha kuambatana na huyu prophet.
I won't leave salvation. I won't leave Omega. I won't leave ministry. I won't leave to go on with this prophet.
Kwa nini? Kwa sababu kwa macho yangu nimeona watu wanapona.
Why? Because by my eyes, I have seen people be healed.
Kwa macho yangu nimeona watu wanashuhudia, watu wanapata kazi, wasio na watoto wanazaa, waliokuja wamechoka leo wamenawiri.
By my eyes, I have seen people testify, people getting work, without children, they get children. Those who came tired, nowadays they look better.
Manake hata hili la kwangu litapita kupitia mkono wake.
It means even mine, it shall pass through his hands.
Kwa sababu una shuhuda,
Because you have the testimony, you have the reference,
una reference, una historia na yeye.
you have the history with him, but a lot of us,
Lakini tulio wengi hatutaki kupandwa.
we don't want to be plotted.
Mti wowote unapokuwa unataka kuzaa ukasongwa na miba na majani, ufumbuzi sio kuung'oa ukauhamisha ukaenda kuupanda mahali ambapo hapana miba na majani ukafikiri unausaidia.
Any tree, when it wants to bear fruit, and then it is pricked by thorns and leaves, the solution is not to uproot it and to shift it, to take it somewhere where there are no thorns and leaves, and you think you're helping it.
Ufumbuzi ni kuyang'oa yale majani, hata kama ule mti una hatihati ya mizizi yake kulegea na kama unataka kukauka, lakini ukiung'oa unaua.
The solution is to uproot the leaves, even if the tree has a way of the roots to go back, and as it wants to dry up, but when you uproot it, you kill it.
Bora ung'oe majani alafu tafuta udongo ujazie kwenye shina.
It's better you take out the leaves, and then you look for the soil, you fill it in the root, and after time, it will be like it's dying because its roots are loosened by uprooting of the leaves that were close to him.
Baada ya muda ule mti utakuwa kama unakufa kufa, kwa sababu mizizi yake imeregezwa kwa kung'olewa kwa majani yaliyokuwa karibu naye. Lakini baada ya muda mfupi, kwa matone machache ya maji, ule udongo utaziba ile mizizi na ile mizizi itaimarika na ule mti utaimarika na utazaa matunda.
But after some short time, by few drops of water, that soil will close the root, and the roots will be strengthened, and that tree, it shall be strengthened, and it shall bear fruit.
Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho.
That is how it is in the spiritual realm.
Unapoona mambo yamekusonga, wewe ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
When you see that things are against you, you are a tree that is planted aside the rivers.
Magugu yanayozunguka pale ni ya muda tu.
When the weeds that are surrounding there, they are of time.
Hali mbaya ya ukame inayozunguka pale ni ya muda tu, lakini mvua ijayo mto utafurika maji na wewe utafikiwa na utaendelea kustawi.
Bad condition of drought that is surrounding there, it is of time. But the rain that comes, the river shall flow with water, and you shall come to you, and you continue to grow.
Tulio wengi tunajingoa, tunaenda kujipanda sehemu tunayohisi kuna maji, kumbe unaenda kujipanda sehemu haina chanzo cha maji, ila yalikuwa ni maji yalifumuka kwenye bomba lililokuwa limeharibika sehemu fulani, yakatengeneza bwawa.
A lot of us uproot ourselves. We go and plant ourselves where they think there's water. You are going to plant yourself where there's no source of water, but it was the water that came out from a tap that was destroyed somewhere, and it made up a pool, and you see that water, and you think that it's a spring, and it's a pool.
Wewe unayaona hayo maji unafikiri ni chemichemi, kumbe ni bwawa. Hayo maji yametiririka kutoka sehemu fulani, unaenda kujipanda pale.
That water flowed from somewhere, and you go and plant yourself there.
Baada ya muda mchache yale maji yanakauka, na wenye bomba lao wanatengeneza bomba lao, maji hayatiririki tena.
After a few moments, that water dries up, and the ones with the tap, they make up that tap. The water doesn't flow again.
Kule ulikotoka kuna chemichemi, Mungu anaruhusu mvua, chemichemi inastawi, chemichemi inatoa maji.
Where you came from, there is the spring. There is the one that allows the rain, and the springs flow, and the springs give out water.
Hata ile miti iliyokuwa iko karibu ya kufa, kwa harufu ya chemichemi ya maji inaanza kustawi, inaanza kumeremeta.
Even the trees that were close to death, by the smell of the water, it starts to nourish, it starts to grow.
Kwa nini? Kwa sababu wale waliendelea kuitumaini eneo lile, kwa sababu waliamini mahali walipokuwa ni penye chemichemi.
Why? Because the ones that continued at that place, because they believed place where they were, where there was the spring, it is just in order that it dried up the spring.
Ni hali tu ya kiangazi imekausha chemichemi, lakini baada ya muda kiangazi kitakapoisha maji yatarudi.
But after some time, the winter when it ends, the water will return.
Na ndipo hapo wengi huwa tunapotea.
And that is where a lot of us are lost.
Haleluya!
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Increase your applause to Jesus Christ.
Kwa sababu kuna mtu mmoja muujiza wako unaenda kukamilika kwa jina la Yesu.
Because there is someone, your miracle is going to be accomplished in the name of Jesus.
Kuna mtu mmoja muujiza wako unaenda kutokelezea kama mwangaza wa asubuhi kwa jina la Yesu.
There is someone, your miracle is going to be appeared in the and it starts the morning in the name of Jesus.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima nafsi yako ichoke.
Your soul must get tired.
Nafsi yako ifanyeje? Ichoke. Aina ya maisha, ongea yako, vaa yako, kula yako, tembea yako, ifike hatua sema nimechoka.
The type of life, your speech, your dress code, the way you eat, the way you move, it must reach a point and you say, I am tired.
Siku utakapokinai maisha hayo, ndio siku ambayo Mungu huwa anatuma msaada wa kukusaidia kukutoa hapo kwenda hatua nyingine.
On the day that you're tired of that life, it is the day that God sends help to help you and to take you out of that to go to another step.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Are we together?
Tulio wengi tunapoona mambo yamekuwa magumu, wengine kama nilivyosema tunahama, tunaenda huku, tunahama taasisi, tunahamisha biashara, tunahama watumishi, tunahama makanisa.
A lot of us, when we see things are hard, others shift, they go to other places, we move from institutions, move the business, we move from ministers and churches.
Hiyo haiwezi kukusaidia.
It cannot help you.
Rahasha, haikusaidii.
It doesn't help you.
Bali Biblia inasema Mungu kwetu sisi ndio kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa nini?
The Bible says, God to us is our refuge and the help that is seen abundantly.
Mungu huwa anadhihirisha nguvu yake, sio wakati wa amani.
God reveals his power, not during the time of peace.
Wakati wa magonjwa ndio utajua Mungu mponyaji.
During the time of diseases, that's when you know God is the healer.
Wakati pakiwa hapana amani ndio utamjua Yesu mfalme wa amani.
While there is no peace, you know that Jesus is the Prince of Peace.
Wakati wa umaskini ndio utamjua Yesu aliyechukua umaskini wetu ili sisi tuwe pate kuwa matajiri.
And during poverty, you know that Jesus took our poverty that we can be wealthy.
Wakati hauna chakula ndio utamjua Mungu.
When you don't have food, that is when you know God.
Mungu anajitambulisha wakati wa shida.
God identifies himself during the times of trouble.
Pakiwa hamna shida, wanadamu ni ngumu kujua yupo Mungu.
When there is no trouble, man, it is hard to know that there is God.
Zaburi 46.
Psalms 47.
Zaburi 46 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Na nguvu. Msaada utakaoonekana tele
Msaada ili Mungu nguvu zake zienee.
That God's power spreads.
Unajua maana ya msaada utakaoonekana tele?
Do you know the meaning of help that is in trouble?
Unaelewa maana ya utele?
Do you know plentiness?
Maana unasema yani unasema manguvu ya leo, upako wa leo mkubwa.
And you say there's power today and the anointing today is great.
Leo baba prophet alikuwa na yani leo baba prophet alikuwa na upako.
The prophet today had anointing.
Ni wakati watu wenye matatizo wako wengi, ndipo Mungu anajitokelezea, ananipa nguvu zaidi.
It is during when people are in trouble. That is when God appears and he gives me more strength.
Lakini pakiwa hamna watu wengi wenye matatizo au mahali hapajajaa watu, huwezi kujua kama na upako.
When there are not a lot of people with problems, or the place is not filled with people, you cannot know if I have anointing.
Amen.
Amen.
Na nilipokuwa Ethiopia nilijishangaa kwa sababu watu wengi wana matatizo.
While I was in Ethiopia, I was amazed because a lot of people had problems.
Wanasema mimi na upako wangu sio wa kawaida.
And said, I have extraordinary anointing.
Anasema na msaada uonekanao tele.
And he says, help in trouble.
Ili uweze kujua Mungu ana msaada tele, ana nguvu nyingi zilizoenea kila mahali, ziko tele.
That you can know that God has a help that is plenty. He has a lot of power that has spread everywhere.
Ni mpaka msaada uonekanao tele wakati wa nini?
It is still the
wakati wa mateso.
Mateso. Wakati wa mateso ndipo nguvu za Mungu unaweza kuzi-experience.
during trouble. That is when the power of God, you can experience it.
Wakati unapitia binti yako, mtoto wako, au mume au ndugu yuko kwenye mateso makali ya ICU, ndio utagundua una yale maji ya uzima.
While you are going through, your child is going through, or the husband or relative is in great affliction. That is when you recognize that.
Una anointing water. Una anointing water. Ehe. Hii anointing water ni ya kawaida. Huwezi kuielewa sababu sasa hivi si mzima. Mbona haitoi? Si unaona? Huwezi kuona. Kwa sababu kwani unaumwa? Unaumwa. Lakini ili useme baba mtu wa Mungu na ushuhuda wa living water au anointing water, wakati shida ni kubwa, ndugu wa mtu au rafiki au mtu unafanya naye kazi ofisini yuko ICU, unaenda kumuona,
You say, I have a testimony of the living water. Well, there is great trouble. The relative or friend or the one that you work with in the office is in the ICU. You go and see them.
anapumulia mipira, amewekewa mipira ya chakula.
And they are using the oxygen for breathing and fed through the pipes.
Wakati unakumbuka unasema ngoja tu, hata wewe huwezi kujua kama ina nguvu hiyo. Ngoja nijaribu nimspray, labda atapona kesho atatoka.
You cannot know that it is powerful. You say, let me try and spray them.
Na unamwambia hii ni anointing water tulipewa na mtu wa Mungu baba yetu madhabahuni, haya ni maji ya upako, haya yana nguvu ya Mungu, watu wamepona.
Maybe they'll come out tomorrow. You say, we're given this anointing water by the man of God on the altar.
Yaani nyinyi mnatakiwa tu kujua just it is done, just believe. Yaani nyinyi imekwisha, aminini tu, nitamspray hapa alafu mtaona Mungu atamtoa kwenye mamipira haya chakula na nini.
Just believe it is done. We will spray here and then you will see. God will take them out of using the pipes for food, and then suddenly,
Alafu ghafla ile umeshika anointing water unamspray, ukampiga ta ta, alafu ghafla ukaanza,
and then you spray them. And then suddenly they wake up.
kwanza wewe utashtuka,
You'll be astonished.
haya maji yana upako haya.
This water is anointed.
Yana nguvu. Alafu akatoa mamipira, akaanza kuongea.
It is powerful. And then they take out the pipes and start talking.
Dada, unaambia vipi mdogo wetu? Asante Yesu. Sema yani jamani, haya maji, hospitali yote itakuomba haya maji. Nguvu za Mungu zitaonekana tele kwa sababu wakati wa shida ulikuwepo.
The power of God will be seen plenty because in times of trouble you're there.
Amen.
Lakini huwezi kuona nguvu za Mungu tele kila mahali.
You cannot see the power of God plenty in every place.
Hata hapa nguvu za Mungu zimejaa tele, lakini huwezi kuziona mpaka wakati wa shida.
Even here, the power of God is plenty of it, but you cannot see it until during the time of trouble.
Mpaka wakati wa shida.
Until the time of trouble.
Sasa kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, msiwe na miungu mingine ila mimi tu.
Now, because God says, I am a God that is jealous. You should not have another God.
Ndio maana anaruhusu shida zije kwetu ili ajitwalie utukufu kupitia shida zetu,
That's why he allows problems to us. That he takes the glory for himself through our problems.
ili ajitambulishe, ili amanifest
That he identifies him. That he manifests himself.
kwamba nguvu za giza hazina nguvu kama yeye.
That the power of darkness, it is powerless than him.
Uchawi na uganga hauna nguvu kama yeye.
Witchcraft and sorcery, it is powerless than him.
Mungu anaruhusu upitie changamoto na vifungo vyote vifunguke.
God allows that you go through a challenge and all the buttons are off.
Lazaro afe kabisa, asiponywe akiwa mgonjwa, ili Mungu aonyeshe ukuu wake, ajidhihirishe katika shida kwamba nguvu zake zimeenea.
Lazarus to die completely, that he should not be healed while he was diseased. That God shows his greatness, that he manifests himself in problems, that his power is spread.
Mungu kwetu ni kimbilio na msaada uonekanao tele.
God to us is refuge and help that is seen plentifully.
Mungu ana msaada ulioonekana tele, ameenea kila mahali tele, nguvu zake ziko kila mahali tele.
God has the help that is seen plentifully. He has spread everywhere plentifully. His power is everywhere
Amen.
Lakini ili tuzione, unahitaji upitishwe kwenye changamoto.
plentifully. That we see it, you need to go through challenges.
Amen.
Mungu kwetu sisi ndiyo kimbilio
God to us is a refuge and help that is seen plentifully, not during the time of good.
na msaada uonekanao tele, sio wakati wa mema. Nataka nikwambie, piga ua.
I want to tell you,
Ndio maana matajiri wanatukana, nyie mnapoteza muda, manabii wanawaibia hao.
the wealthy people in South say you're wasting your time in your churches.
Makanisa yenu hayo. Mordekai na Esther hawakujua mpaka ilipopatikana shida.
Like Mordecai and Esther, they didn't know until the problem was there.
Esther ameolewa, malkia, anakula na kunywa, amevishwa crown, yeye ndo mke, na watu walirelax.
And Esther, she was married as a queen, and she drank and ate, and she got the crown, and she was the wife. And people relaxed.
Mordekai anaenda pale uani kila siku anamtembelea.
And Mordecai visited her every time.
Hawakuwahi kuita Mungu wa Israeli,
They never called the God of Israel.
hawakuwahi kumwabudu, hawakuwahi kumlingana Mungu wa Israeli.
They never worshipped him. They never went back to the God of Israel.
Mungu akaona hawa watu, kwa sababu Esther amekuwa malkia na watu wake wameshajua mtu wetu amekuwa malkia, ndio rais wa nchi, ndio mke wa waziri mkuu, ndio mke wa makamu wa rais, familia yote tumeshapenya sisi.
And God saw that these people, because Esther is a queen, and the people knew that our person is a queen, and she is a president, she is the wife of the prime minister. Our family is already penetrated.
Hata kusali mnakuja kwa cheo. Unajua sisi tuna vikao vya familia, mheshimiwa kaka yetu ndio yupo.
You know, we have family meetings, and then you start forgetting the originality of God.
Mnaanza kusahau originality ya uungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu.
God is a jealous God.
Ndio Mungu anaamua kuinua vifo.
It's when God decides to raise death.
Ndio maana akainua mauti, akamuinua Ana
That's why he raised death. And he raised Hannah,
Naamani, mji mzima aanze kuwatafuta kuwaua.
Naaman, in the whole city. That he starts to search to kill them.
Walipoona wanataka kufa, Esther akasema sasa ninaacha.
When they saw they wanted to die, and Esther said, now,
Na wakati,
and it was time, let me give you a secret.
ngoja nikupe siri, na wakati Mungu anataka kujitukuza huwa ana disconnect watu wote wa kukusaidia, wanakusahau.
While God wants to glorify himself, he disconnects all people to help you. They forget you.
Shika hiyo point.
Hold on to that point.
Wakati Mungu anataka kujitukuza, huwa watu wote wanaoweza kukusaidia huwa wanakusahau.
While God wants to glorify himself, all people that can help you, they forget you.
Kila unayempigia simu hapokei au hapatikani, au hata ndugu yako mwenye uwezo anakusahau.
Everyone that you call, they don't receive it, or they're not available. Even your relative that is capable forgets you.
Connection zote huwa zinavunjika.
All the connections are broken.
Watu wote wa kukusaidia huwa wanakatika.
All people to help you, they are cut off connection.
Watu wote ambao ni watu wenye uwezo huwa wanasahau wewe una shida.
All people that are capable, they forget that you have a problem.
Mjomba wako anaweza kawa ndio mkurugenzi anaajiri, lakini akakusahau wewe umesomea ile nafasi.
That's why you may be a director that is employing, but he forgets that you have studied for the position.
Na anaajiri wengine na anakusahau. Unamwambia, uncle, unajua na mimi nimesoma hii kitu jamani uncle.
And you tell them, Uncle, I've studied about this.
Anasema, haya, nimeshaajiri, subiria intern inayofuata.
And you say, I've already employed. Wait for the next intern.
Mungu anapotaka kukuinua, kukupeleka viwango vya juu,
When God wants to lift you up to higher levels,
alafu anaruhusu Shida, tabu, changamoto, Mungu huwa anakata mawasiliano ya watu wote ambao watakutoa kwenye hiyo shida, kwa sababu anataka utukufu na heshima vimrudie yeye.
And he allows problems, challenges. God cuts off the connection of all people that will take you out of that problem, because he wants the glory and honor to turn back to him.
Ndio maana wakati
That's why during the time, Naaman,
Naaman, Aman, not Naaman, Naaman aliponywa ukoma. Aman wakati ametangaza kuwaua Wayahudi wote, wakati huo Esther ni malkia, ana uwezo wa kumwambia mfalme.
while Haman, he announced to kill all Jews, while Esther was the queen, and told the king the amazing thing.
Lakini kitu cha ajabu, Mungu alidisconnect mahusiano ya Esther na mfalme Asuero.
God connected the relationship of Esther and the king Ahasuerus.
Mwezi mzima Esther alikuwa hajawahi kwenda kukaa na mume wake.
The whole year,
Ndoa ilikuwa imevunjika miezi mzima, siku 30.
the whole month, Esther didn't stay with the husband. For the whole month, 30 days.
Soma kitabu chako cha Esther. Wakati Mordekai anamwambia Esther, nenda kwa mfalme, ni mume wako.
While Mordecai told her, Esther, go to the king that is your husband.
Esther akamwambia, hata mimi sasa yapata siku 30 sijaenda mbele za mfalme.
And Esther said, even I, it is 30 days I didn't go before the king.
Na mfalme kila anayeenda asipoinua fimbo huyo anauawa, maana na mimi nimezuiliwa kuingia mbele zake siku 30.
And the king, whoever goes to him, if he doesn't raise the stick, he is killed. And I stopped to go before him in 30 days.
Mordekai anamwambia nenda.
And Mordecai says, go.
Anamwambia, hata mimi siruhusiwi kufanyaje?
Says, I'm not allowed to go there.
Kwenda. Connection imekatika kwa sababu Mungu alikuwa anataka wamlingane, wang'ang'anie kwenye maombi, waugulie maombi, walie maombi, wapige kelele kwenye maombi, wavue vyeo vyao, wavue nafasi zao, wavue umalikia wao, wavue kila kitu chao, alafu washuke mpaka chini, wamlingane Mungu, wang'ang'anie ili Mungu ajitwalie utukufu.
The connection was cut off because God, he wanted him to go back to him, to hold on to prayer, to groan in prayer, to cry in prayer, to scream in prayer, to take off their position, take off their status, to take off their dignity, take off everything they have. And then they go down and they go back to God and hold on to him, that God takes the glory.
Esther akasema, sikilizeni, hata mimi siingii, lakini naomba uambie Wayahudi wote walioko katika Shushani tuingie kwenye mfungo wa maombi siku 3 tusile, na mimi na vijakazi wangu wote tutafunga vivyo hivyo.
And listen, I don't even enter, but may you tell all Jews that are in Shushan to get into fasting prayers of 3 days without eating. And I and all my workers will do the same.
Baada ya siku 3 ndipo tutaingia.
After 3 days, that is when we'll enter them.
Yale maombi ya siku 3 ya Esther yalikuwa yanaitwa maombi ya kung'ang'ania uhai wao usichukuliwe na adui.
The prayers of 3 days with Esther, they are called the prayers of holding on to the life, not to be taken by the enemy.
Uhai wao usichukuliwe na nani?
Their lives not to be taken.
Zile siku 3 zilikuwa zinaitwa maombi ya kung'ang'ania uhai.
That those 3 days, they were called prayers of holding on to life.
Kumbuka pale walikuwa wanagombania uhai.
They were fighting for life.
Amani anataka uhai wa Wayahudi, na Wayahudi wanataka uhai wao wabaki nao na adui zao uhai wao uende.
Haman wanted the life of the Jews, and the Jews, they wanted to remain with their lives and the enemy's life to go.
Walikuwa wanagombania kitu kinaitwa uhai, maisha, kuishi.
They were fighting for something called life, living.
Kama Esther
If Esther
angetetereka, asingetumia mbinu ya maombi ya kung'ang'ania, Amani si angewaua?
had shaked and didn't use the technique of prayers of holding on, Haman would have killed them.
Si angewaua? Lakini alipong'ang'ana na akamwambia watu wote tung'ang'anie, maombi ya kung'ang'ania wote, siku 3 Esther alipotoka kwenye maombi, mambo yakawa mepesi.
But when he held on, he told all people to hold on. To the prayers of holding on, in 3 days, when Esther came out of the prayers, things were simplified.
Na uhai ambao akina Amani na jeshi lake walikuwa wanataka kuwanyang'anya Wayahudi, ule uhai ukabaki kwa Wayahudi, na kile kifo kilichokuwa kimepangwa kikarudi kwa Amani na jeshi lake, wakafa wale maadui.
And Haman and his armorer, they were taken out of the Jews. And the life remained with the Jews. But the death that was planned, it turned back to Haman, and the enemies died.
Unapoona unaota ndoto mbaya, mauti, hasara, vitu haviendi, jua kuna watu mnang'ang'ania au mnagombania mafanikio.
When you see you have nightmares, death, loss, things are not moving on. Know that there are people that you're fighting with prosperity.
Ukicheleza, ukacheza cheza, mafanikio yako yanachukuliwa na watu wengine na wewe unadidimia chini kabisa.
When you play around, your prosperity is taken by other people, and you go down.
Leo wangapi wako tayari kuomba maombi ya kung'ang'ania?
How many are ready to pray prayers of holding on?
Leo wangapi wako tayari kuomba maombi ya kung'ang'ania?
How many are ready to pray prayers of holding on today?
Unapoona mambo yamekuwa magumu,
When you see things are hard,
ndio muda wako wa kujitoa kuomba.
it is your time to sacrifice yourself for prayers.
Ndio muda wako wa kujitoa kung'ang'ania.
It is time to sacrifice yourself to hold on.
Sio kurukaruka kama bisi.
Not to jump around like a popcorn.
Wewe umerukia hapa, wewe umeruka huku.
You pop around here and you pop around there.
No, no, no.
No.
Ndio muda wako wa kumaanisha.
It is your time to mean it.
Sio kurukaruka kama bisi zinaruka ti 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 ti.
Not to pop around like popcorns.
Tulia sasa.
You should be settled, focused, and you decide that my soul
Focus na uamue kwamba nafsi yangu kama Ayubu, nafsi yangu imechoka maisha haya, lazima nipasue ukuta niende ng'ambo ya pili.
is tired of this life. I must break the wall and go to the other side.
Nataka nikwambie, lazima utaenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu.
I want to tell you, you must go to the other side in the name of Jesus.